Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, Kenya politics are boiling up after one and only Suba North constituency MP who goes by the name Millie Odhiambo decided to ditch President William Samoei Ruto. And the reports are saying that Millie Odhiambo has decided to take this action because of the insecurity in Kenya. Enyewe guys, kusema ukweli, the rate at which goons are affecting this country, it is at very, very high levels. This is the high time that Kenya needs prayers. Without further ado, let us dive into the video of the day. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report.
If something happens to Kenya, hao watoto wa the politicians watakuwa the safest, na wewe utakuwa unatafuta mahali ya kulala. Wewe ndio utaamua sasa. I have a couple of friends wenye walienda Haiti, maaskari walienda Haiti kwenda kusaidia the country ku restore order and stuff like that. And stories zenye nilisikia about Haiti is that we huko ni kunoma, ni kunoma sana.
We've been told we have to leave now. We've had shots in the air. The gangs are getting closer.
Na unajua ilianza aje? Hivi venye Kenya tunaelekea. Now itakuja kutumiza sisi. What's even worse is that sisi wa Kenya ndo tuna allow hiyo goonism inafanyika. 'Cause hawatumii watoto wao kuingia kwa streets. Wanatumia sisi citizens ndo tunatumika kuingia streets. Unapewa 500 unaua mtu. Yaani imefika point yenye unaamka on a random day, Thika Road imesimamishwa sha na goons for no reason.
So
And tunaendelea like everything is okay. No one is taking accountability. Eh? Unasikia ati hapana ni huyu leader, hapana ni huyu leader, ni huyu leader. Na hao wenyewe ndio wanajua. If something happens to Kenya, hao watoto wa the leaders ndio watakuwa the safest. Na nani ndio watakuwa wanawalinda? Same Kenyans. Alafu wewe unarudi kwako, hauna chakula, unarudi kwako kumechomeka, unarudi kwako. It's about time tuchanuke, tuchanuke. It's not even about Gen Zs, it's not even about wazee, it's not even about it's about Kenyans.
Na history ya goons, something disturbing is that security department are not even taking actions as it is expected. They are very, very reluctant, and it's like they are just dragging. I don't know if they are doing this so that maybe they can look for an excuse to postpone the coming election, ama goons wame overpower the police system, because I don't understand, kwa sababu this thing inaendelea ikispread, and very soon, if nothing will happen or if no action will be taken, I think our country itakuwa at a very, very bad place.
President William Ruto, this is the time to act. Tunaelekea kwenye uchaguzi na mambo ya security inazorota, imezorota, tuseme ukweli, imezorota. Kama Murkomen ameshindwa na kazi akiwa na Inspector General Bwana Kanja, waende nyumbani, waende nyumbani.
Now the problem is that these goons are getting confidence day in day out, and in many cases tumeona wakijitokeza kwa kamera, hata wakiongea na wakituma threats, and nothing is happening or no action is being taken. That is why Kenyans are feeling somehow scared.
Mimi ndiyo Swale Sonko, komanda wa magunzi Kenya mzima.
History ya goons venye naenda itakuja kutuingiza kwa shimo kubwa sana as a nation. I don't know if you guys can also see this. After what happened in Kisii yesterday, 10 people were injured. Why? Goons wa faction mbili walikuwa wanafanya nini? Wanapigana. Busia, goons rained terror on watu walikuwa wana support an opposing political camp all night. Homes were raided, as in wale watu wangepatikana kwa manyumba tungekuwa tunasema so several people dead in Busia after a night of terror. You guys remember what happened at the All Saints Cathedral. Na venye wana operate, there are only two ways to interpret it. It's either they have become too big for the government or the government is complicit. The government is letting them thrive.
And if that's the case, then mi sijui the end game, 'cause kwenye history ya goonism inaenda.
Now, the most painful part is that we have seen the goons have started gaining confidence of even entering into churches and causing chaos, stealing from people that are inside the church, which of this seems to be very, very dangerous. The worst or the shocking part of this is that our politicians are the ones that are using these goons.
Boniface Mwangi, unajua Cecily? Unajua Cecily wewe? Unajua Cecily? Cecily amededi, wewe unasherekea. Unaenda kwa media kuongea ujinga wewe. Na hizi media zinapea Boniface Mwangi nafasi, hizi zinafaa zifungwe zote. Mtu amededi, wewe unaongea nini? Unajua maisha tunaishi wewe? Unaanza kuita watu goon, unaita Cecily goon wapi? Wewe unapanga shughuli ground, unapangia shughuli nani ground? Wewe ni matako wewe. Wewe ni matako, na hiyo matako utaingiza vizuri Boniface Mwangi. Tapatana kwa ground hapo, sijui unajaribu kutetea haki za, unatetea haki za nani? Mbona utetei haki ya huyo kijana amededi? Na wewe sasa ile umedungwa hizo matako. Umesikia? Tupatane Ghasia, niko nje. Wewe pia kuwa nje. Acha tuzike Cecily, tutapatana na wewe. Wacha Cecily rest in peace kwa hiyo fridge, sawa? Sisi tutamzika na usituite goon tena. O ndugu yangu. Wewe Boniface Mwangi, hizo masomo peleke huko.
Hiyo ni Kenya yetu na mambo inachemka kuchemka. And the shocking part of it is that hata kwa kamera siku hizi tunaona goons wakiwa in possession of firearms live on camera, which of it is becoming very, very dangerous day in, day out. And the government, including President William Samoei Ruto, should stand up and condemn or act on this matter with immediate effect, kwa sababu kama si hivyo, unga huenda ikamwagika.
The signs that we are seeing, including these goon attacks in different places, obviously point towards a violent election. And we are telling Kenyans, please do not sit quiet as politicians take us towards that direction. If this trend continues, it is evident that Kenya will not have free, fair, and peaceful elections. We must stop this in its track. We must make sure that this goonism culture is eliminated immediately. Otherwise, the 2027 elections promise to be extremely violent if we don't stop this culture.
Jambo lingine la kuuma ni kuona jinsi wanasiasa wameamua kutumia ukabila ili kuendelea kuwatenganisha wananchi badala ya kusort out hizi vitu za goonism. Na wengine pia wameamua kuchukua hii mambo ya goonism na kuingiza siasa za kikabila ndani yake, which of it's not good and it's dangerous.
Kama unataka goon, Mluhya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa.
Hatari ya kukuza, yaani kubreed our goons.
Kuna outbreak ya goons kila mahali. Magoons wako na freedom kila mahali na gava imenyamaza tu.
Saa hii kuko na outbreak ya magoons, right?
Kisumu ndo iko na goons, mpaka chief goon mwenye anakuwa mpaka gazetted as the empire of goons.
Nyi magoons mjue tushawamark masura, very soon tunakam kuwasalimia.
Kuna two types of goons na nataka mkubaliane na mimi. There is those goons ama goons matakataka wa magoon, as in that's people being hired to beat other people ama to disrupt other people's political meetings. Now, alafu kuna those goons in uniforms. Hizo goons in uniforms hao ni mapolisi. What they do is wanatumwa just a peaceful political meeting, especially kama ni is coming from the opposition people, and they start throwing tear gases left, right and center. So hii kitu ndio nimediscover na nashangaa, why are you people scared of goons? Kwanza hawa magoons hawa civilians, why are you people scared of goons? Na ni watu tu wachache. Hata ile wakati Riggy G alikuwa Gikuyu, niliona tu mtu tudogo, less than 23 people, ati tuna terrorize a whole. This is what we are supposed to do. Wacha kwanza, wacha nitakuambia venye tutadeal na hao magoon wengine wa uniform wenye wanatumwa na William Ruto.
Kwanza hao civilians, hao magoon, hao hawakwagi wengi. There is no way ati magoon watakuwa na interrupt meeting zenyu na nyinyi mnatoroka ati magoon, magoon. Tunafaa to make life ya magoon so difficult by setting an example. By setting an example. Tukishika tu tugoon tutatu, eh? Na tutushughulikie tu vizuri. Tutupeleke, tutuconnect na tujaribu kuvuta internet juu, tuconnect na wifi ya Sayuni, tutatu tu. Hii kitu it will die a natural death. Because ukiangalia kwa every meeting, uto tugoon tunakuwaga outnumbered. Ni tu mtu tuchache, less than 30 people. Ati tunavuruga meeting iko na more than 300, tunavuruga meeting iko na more than 10,000 people ama 5,000 people. Kwani what happened to numbers don't lie? How come watu kama 30 ati wanavuruga watu 5,000? Tuache ujinga na tutamaliza hii goonism. Hii.
Thank you, my brother, for that point, but I just want to give you the reasons why unaona these 30 people, 23 people venye umesema wana overpower a crowd of more than 5,000 people. Simply, this is happening simply because hawa goons wakija kwa hizo events wanakuanga wamejihami na silaha, which of it's very, very dangerous when you start countering them, because hao ni kama wanakuanga wametumwa wa cause some destruction. So that is why unaona Kenya wana deciding tu ku vacate the place. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So